Soko letu likikamilika, nataka niwaahidi kwamba la kwanza, wale wote ambao wako katika kumbukumbu watapewa kipaumbele kuingia katika soko hili, lakini pia na makundi mengine mengi tutahakikisha tunatenda haki, lakini pia ni fursa pia kwa wamachinga, wafanyabiashara wetu. Sasa mambo ya kuzunguka zunguka soko likikamilika hapa hakutakuwa na sababu yoyote, wote tutakuja kufanya biashara hapa. Nimefurahi namna mlivyowapanga. Unajua, ukimweka mtu wa biashara fulani hapa na biashara hiyo hiyo ikapatikana chini, alafu mwingine yuko juu, wajua atatoka tu atakuja chini. Kwa hiyo hilo nalo mzingatie mtakapokuwa mnawapanga biashara zinazofanana wakae pamoja ili wapate wateja kwa wakati mmoja, sio mmoja anakuwa hapa chini, biashara hiyo iko juu juu, hawezi kupata biashara. Kwa hiyo muangalie hilo pia katika kuwapanga yale makundi. Tumekutana na walemavu, wametuambia bwana, mtakapogawa vizimba maeneo hayo na sisi tuone. Kwa hiyo tuhakikishie tu haki itatendeka, na hakutokuwa na urasimu au kusema kuna mtu kapendelewa, na mimi nitaisimamia hiyo, na naamini mkuu wa wilaya atasimamia hilo.
Zilizofanyika mpaka sasa ni ujenzi wa jengo la soko, msingi wa jengo la ghorofa la chini upande wa chini lower ground floor umekamilika kwa 100%. Ghorofa ya chini upande wa juu upper ground floor umekamilika kwa 100%. Handaki basement floor umekamilika kwa 100%. Ghorofa ya kwanza first floor umefikia 100%. Maduka ya kuzunguka pande mbili za soko umefikia 90%. Ujenzi wa vizimba umefikia 100%. Uwekaji wa kenchi umefikia 100%. Ujenzi wa maduka ghorofa ya kwanza umefikia 95%. Uwekaji wa bati umefikia 65%. Utekelezaji wa mradi huu kwa ujumla hadi sasa umefikia 90% na kazi zinazoendelea ni uwekaji wa bati na kazi ndogondogo za umaliziaji, yani finishing. Gharama za mradi na fedha zilizotumika. Ujenzi wa soko la kuu mjini kati gharama yake ni bilioni 23.3, fedha iliyotolewa bilioni 15.6 na fedha iliyotumika ni bilioni 15.6. Gharama za mhandisi mshauri ni bilioni 1.7, fedha iliyotolewa ni bilioni 1.4 na fedha iliyotumika ni bilioni 1.4. Jumla bilioni 25.0, fedha iliyotolewa bilioni 17.90 na fedha iliyotumika bilioni 17.0.
Maagizo yote uliyotoa sisi tutaenda kuyasimamia. Haki ambayo inapaswa itendeke kwa wananchi wetu kwenda kupata sehemu ya kufanya biashara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tutasimamia. Na ahadi yetu kubwa kwako wewe, tutakuwa karibu na mkandarasi na mshauri ili kusudi kuweza kukamilisha ndani ya muda wananchi wetu waweze kupata huduma.